Assalamu alaikum, bismillahi rahmani rahim, amma ba'd. Dunia yasikina kwa insho dunia iyo society ndiyo huhadidigo we takhfikirani, we takuvagani, we hupendani, husulwa hupendani, we husulwa chitu gani khutwashtana. Hal we nayo compass yako nraniko we inakuwekezo malawe na kuwekeo ambawe naktaharaka inakupekombeni mayimbi. Basi juzu ya pili katika Suratul Baqara suo tu ahkamu yopeke shitakubarato, bal ni dora kami katika kumwaka maadamu husulwa fikiraye, husulwa sawarataye, shkharifana na wantu humuamata nao lamna gani, na jisaiye takuwa na nguvu takhthibito katika aqidaye. Chilate basi chisome kama map, road map, na sichisome kama nasi ihafidhila, bal chisome kama map ya hayati yitu. Juzu ya pili ya Qur'ani. Mujitu hadige: سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. Hadige wantu masafihi, wantu waaridho ahkamu za Mujitu katika wantu watakhkodha di mudama Waislamu wabadilila qibla wacheka Baitul Maqdisi numa wekeza Kaaba. Wantu wingi maana sasa au kuwekea Kaaba ba manzi Mujitu wawishize kwa watakhkodhoa watakhtandoa kakhsani nini wabadililo awawe cheka uko na kwa badilile weke Kaabani nini jisai. Basi Mujitu adie wajibeni waambie qul lillahi almashriq walmaghrib, Mujitu ndake mashriqi na maghribi, yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Mujitu waina msulo humnongoa katika andika tosa sifikirileni wanadamu yao watakuhadu angalani ya Mujitu. Basi qibla kubadilowa sio tu kwa kwayo inakubadiliwa jiha yo peke, bal iwagiko khtilwa muntu imtihani wanadamu au watakurasho Mujitu ambo watakurasho wantu. Isa we hurasha haki ambo hurasha rai ya wantu. Qur'ani chiwishizi kakuwa daima mudaweta mrasho Mujitu itakuwa kwa itiradhi wantu watakupinga. Ai santi kaandika sahiha yawe takhfanyo katika hayatiyo wantu watakabia comment zao na rai zao. Faida hapa ni wadhihi, haki haiwowi ka kwa wantu wingi ndio wanafanyo chitu nafanya wantu wingi haimaanishi kwa ndio haki, bal huangalwa dalili na yaqini. Muntu ntanayo qibla wadhihi takubadilika muntu oyo ka ai yimbi tampitigo. Basi point ya pili hapa yasi takpata faida sabri. Sabri ni kama adat amaliya, maana ni chintu hutumikilowa, ni chombo cha amali kufanyiza muwajaha hayati. Hayati hubadilika kila mara, na chintu chawe takutumikigo ni sabri. Mujitu hadige ya ayuha alladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Basi sabri sio chintu negative, sio chintu passive, wala sio kuindra bila haraka, bal sabri rana Qur'ani irashmene nasaga ista'inu bis-sabri was-salah. Maana inakonya kwayo ni taqa, ni energy ya ruhu, ni energy munrana ruhu. Energy hiyo hutomuga stress, hupunguza shtana, hupunguza pressure wakta hayati takwelo dhiqi. Inana kumeroa kako wepeke sawarata kutukua uzito wepeke, bali na kumeroa kako kakuwawe kumera gargari na kumera gargari kamujitu nakutumikia sabri na saga ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Mujitu ndiye uko pamoja na watu husawarato. Basi sabri ni skill, ni mahara.
Saga ni stesheni ya muntu kufanya discharge.
Point ya tatu yastakpato katika juzu hii, kubala imtihani. Mujitu khutaba kubala kakwayo ni chigawai katika nidhamu ya hayati. Mujitu hadige ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Hadiye shtakhin testi, imtihani kashtisho, mara takoko mui mape ntaku amani, ambo jawab mape ingie na khutisho. Waljui, ndaga, iko ndaga mara huwa iko itozela kuja. Wa naqsin min al-amwali, pesa mara Mujitu kufanyiza haba zitakubolowa, ambo hupati kazi. Wal anfus, mara wantu watakufa katika ahli, wenza, spendo. Wathamarat, mara thimari zitakuwa ni haba, ntaku mvua. Wabashiri sabirin. Zote hizo shituka, awantu sawarato Mujitu wape bishara, wape bishara, maana ni kheri na kuyo, oka muntu sawarato. Basi iwa apa Mtume, sorry, Mujitu apa hadire bishaiin, chintu hadire. Ntakhtesti baka chintu tu. Maana inakonya kwa shtisho mara takuyo, mara upungufu, mara khasara, lakini suo fawda, hai kama chaos. Kama chintu maana zote zikupishia kila mahala, shindu hai. Basi nchigawaye katika nidhamu ya imtihani. Qur'ani haikhutalili balani kakwawe takhpata hayati biga ulazo. Bal khutaleza balani kakwa ulazo suo matezo. Maana hakhilili ulazo dibu kama tezo, bal itakhila ka plani na ka imtihani. Waktawe takhfahamu kwa muntu shtalo imtihani ni stage, basi imtihani oyo haikhueleli kwa kwayo ni kama sadma. Sadma maana kama muntu bishila, bal itakhuelela kwa kwayo ni training, mtihani tobari. Point ya 4 ni kuvundua masafa we na Mujitu. Mujitu hadigeni, "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Mujitu hadige watana wa tarafu ya mi niko karibu. Kona masafa taku ningi sina Mujitu. Tena kwa iko karibu itakuwa faida gani? Ujibu da'wata da'i idha da'an. Hadi takujiba menye dua ya muntu menye kunromba, chwaye nronzege. Maze nafanywa nisa? Falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Hadige wanamere majibu kaka wananamine mi nabo ka hakika watakuongoka. Basi angala ajabu katika hii mahala ningi Mujitu hada qul lahum, waambie, wa yasalunaka anil mahidhi qul huwa adha. Kila yasalunaka huwa ni jisio. Lakini apa Mujitu ntakuhada qul, ntakuhada hada. Bal majibu huya mubasharatan huyo. Fa inni qaribu, niko karibu. Ntamu muntu kati wasita. Ntaku barriers apa, ntaiko chintu hijabu. Wala ntaku masafa. Basi hii ni point muhimu nayo, khasatan katika wakati wa somu, wakati maungo huwa dhaifu, shikamano na Mujitu huwa inakuwa nguvu. Connection na Mujitu usula kwa nguvu. Basi point ya 5 nayo apa katika juzu hii ni kutahadharishwa wantu na wantu wanao personality, toxic personalities, tabia zao mbovu, toxic wako duniani. Na Mujitu akishitahadharisha hadige, ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. Hadi kwa wantu kodhi zao sura ladda ladda takuyawatawe. ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. Hadi huwaye maanaye humshuhudisha Mujitu imo kalbini kake kwa ni muntu barabara, lakini adui mkuu. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل. Hadiye chondoka kharibuyo henda fisida karka anti. Basi iyo husababishani kwa madhambi mingi na maasia mingi hugeta kwa iyo migundra yanakufa, inakweta ntowa, na hayawani zinakufa, annasl. Muntu maana nakfisidu karka anti, huwa ndiye naye sababu ya Mujitu kuhagika wantu ambao kueta ntowa. Wallahu la yuhibbu lfasad. Basi Mujitu hapendi ufasadi. Kamizo adagi. Basi sio kila muntu mwenye kodha na ibo kodhi sura kwa ina kodha lila. Uko muntu kodhize takuyawata, lakini sitendoze ni ufasadi. Qur'ani weshe shipimo wadhihi. Gangala athari ya o muntu, siangale sabti, yangala sitendoze.
Basi ukhatari suwo kakwa muntu nao tabia mbovu yo peke tu, bal ni mudaye ukhadiro kudegesha kodize ndio khatari zaidi. Basi nambari ya sita hapa na konywa mfano ya muntu hufanyo sacrifice na hufanyo ikhlasi lakini kakumamaga. Muntu hufanya zema lakini humamaga. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله, wako wantu huza ruhu zao karadhi ya mujitu, maana wakati ve na hayati nzima hutomoga kali ajili ya mujitu na sula radhi ya mujitu, hapendi pesa. Wallahu raufun bilibad, basi mujitu ndiye na urahma ka watanawe. Basi maana huyu ni opposite wa mtu uje mikodhi mingi. Huyu ni mtu mwenye shitendo, hahadi min sura sifaruhuye wala hati suhuni sura ze, maana kwa yeye na nafanya advertise, lakini huza waktiwe na raha ye kali ajili ya haki. Qur'ani hufanya muwazana katika sura, sio kila wantu maana nakonya mujitu hapa mfano, maana sio kila wantu kwa hufisida, wako wantu hufanya kazi nao momego na hufanya sacrifice ki ikhlasi. Maana mifano miwili mbele kwa wantu wote, sio wote mufsidina. Basi daraja ya saba, maana point ya saba, muntu kwa nao tabia sura hata mudaye hulano na wantu kwa nao tabia sura. Katika aya ndre mujitu hadi wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida. Aya hii akhiri hadiga ni baada wantu kulatana wala teno hadiga maana inakodula maana muntu mlasiwo muke tasai kinga harusi naye fanyizo mahari wafikhena mahari, basi tapa mahari nusu illa hadiga njimaiza fanisfu ma faratu illa chiwawo afishize ambo oyo wali wake afishize. Na kuma hadina wa an ta'fu aqrabu littaqwa, kwani nakafisha ndio karibu na taqwa. Chimaiza de wala tansau alfadla bainakum, ngasa wantu wakhagifeno apa wala teno nakambiliwa sigiwage siliwaleni fadhia katikino inna Allaha bima ta'maluna basir. Isa hapa hingia maana wantu wala teno kwao tanakodha na kazi ovu, wantu wenza wala wangeno, muntu fanyu kazi mahala la sigo aisulo mahala hiyo kwa inakhtandana noa natuka yo nene dibu zalene dibu jabu iso sahagi, lakini ni daraja iyo katika tabia. Maana ya Qur'ani hukodha ka lugha la daraja iyo ha maana hakhiri hakukhirili Qur'ani kakwawe zema nakhpangua wala kakwawe na kuisa ari ka kumkodha muntu zovu kumfanya kumtia muyini kumfanya movu kumfanya tashhir. So kila chintu husiho ka kanuni kakwayo husiha ka tabia ziko zintu ni legal lakini ka akhlaqi su sura. Basi muntu kafisha wantu ni karibu na taqwa na fadhiga haiwalowi muntu chokufanya zema haziwalowi. Basi ya akhiri point ya nane hii shipimo cha energy na qudra nini maana la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Maana mujitu hadiye nafsi mujitu haikalifishi illa yayi khadiro, mujitu akafanyigize chintu wajibu ila chawe takhadiro tu. Ichi wawe khadira khsala kakhsimama takhsala, ichi wawe ni maridhi ngambila khsala kakhkanta. Ramadhani ichi wawe ni maridhi ambila sifunge ripa. Ramadhani ichi wawe ni mzee hu khadir kufunga mzee zaidi na tunaraja khpuga maradhi yayo ambila endato masadaka. Mujitu khukalifi illa yawe takadiro, hata msiba mujitu khoete illa yawe takadiro. Basi muntu yayi kasbeto takhpuwa thawabuze na itakoko iguke chwai kasbete dhambi nao iguke. Basi we su kwawe takona imtihani illa kakwawe imtihani oyo takhadira ndana maungoyo na yo qudra nayo nrani kwawe takhadira kupigana na imtihani hiyo. Mushkila mudawe takhpato su kwa kwawe ntunazo nguvu zawe kupigana nayo, bal kwa kwawe hisi nguvu hizo zikopi, lazima kizimera hizo nguvu zawe takhadira kupigana nazo. Basi uwasii wiko, lakini nasula imani Inakhsulwa imani wasi'i oyo nguvu izo kwazo zinakhtomolowa. Basi juzu ya pili katika Suratul Baqara suwo majmuu ya ahkamu mbalimbali, bal ni barnamiji kamili ya kumwaka madamu ithibitire we maana sula kwa muntu na zonguvu mbele ya presha ya wantu zintu zawe nakhsulo na kontrola ruhuyo iwako kwa imtihani ni chigawai katika andiga wa karibu na mujitu biga borders ambao biga baria hijabu watahadhari wantu munafiki, wantu wenye ikhlasi iwa khima yao chilana na wantu tabia yao inawekusura nao iwako kwa mujitu kufanyize nguvu nraniko kwa kwaweta khadira kupigana na kila problema. Basi hii sio qiraa ya tafsiri yo peke, bal ni qiraa ya tarbia ya hayati, muntu kupewa tarbia katika hayati. Isa we qibla yako ni niyo? Andika katika comment.